Okay, tuombe. Mungu mtakatifu, tunasema asante kwa yote ambayo umetutendea. Thank you so much Jesus kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu tulipoamka leo hii mpaka wakati huu. Tunakushukuru e Bwana, tukijua kwamba yote yaliyotendeka siku hii ya leo sio kwa nguvu zetu wala sio kwa akili zetu, bali ni kwa Roho wako e Bwana. Na sasa ya Mungu mtakatifu, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi mahali hapa tunapoenda kulidiscuss neno lako, tunapoenda kutafakari neno lako. Tunaomba Mungu mtakatifu tujalie maarifa tuweze kuelewa maandiko. Tunaomba Mungu mtakatifu nguvu za Roho yako mtakatifu ziweze kuwa pamoja na kila mmoja wetu, tusaidie tuweze kuwa na concentration, lakini pia ee Bwana tunaomba ukapate kufungua akili zetu tuweze kuwa na uelewa wa hali ya juu kuhusiana na neno lako, kwa maana neno lako linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini pia unasema umetuandikia sisi vijana kwa sababu tuna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yetu. Lakini pia neno lako linasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. E Bwana, tunaomba leo hii ukapate kutuhamisha level, ukapate kutuongezea level nyingine. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. So karibu sana watumishi wa Mungu. Tunaendelea the theme is the Bible Woman New Edition Made for Greatness. Tumeshaangalia wanawake kadha wa kadha, niliwaambia since tunapoanza kwamba kuna wanawake kama 26 ambao nimewa outline kutoka kwenye Biblia kwa majina yao, lakini pia kuna wanawake ambao ni nameless, hawajatajwa majina, ambao tutakuwa tunawapitia kila mmoja, na so far tumeshaenda mbali kweli kweli, tumeshapitia kama 10 na sijahesabu, lakini tumeshafika mbali kidogo, na we have to finish all of them. Tunatakiwa pia tukamalize pia wale nameless ambao hawajatajwa, yani kila aspect ya mwanamke iliyotajwa kwenye Biblia tutapita nayo. Lengo ni nini? Lengo ni kukujenga ufananie. Biblia inasema utashangaa kwamba sasa hivi ukiangalia what the wanawake kwenye Biblia walichokuwa wanakifanya na kitu kinachotokea sasa hivi ni something quite different, yani vitu vitu tofauti kabisa. Sasa hivi unaona wanawake kitu kidogo tu analia, kitu kidogo tu ana panic, kitu kidogo tu anaona kama vile maisha ndio yameishia hapo. Lakini Biblia sasa hivi wanawake wa zamani waliwapata wafu wao, yaani ni wanawake ambao hadi kuna watu nyumbani kwao walikuwa wamekufa, lakini kutokana na imani waliokuwa nayo kwa Mungu wakawapata back wale wafu wao. Mfano mzuri ni yule yupi yule mama ambaye alikuwa anamforce Elisha, alikuwa anaitwa nani? Ni mjane wa Sarepta. Sarepta ni Elia, eh? Mwanamke Mshunami. So yule mwanamke tunaambiwa alimpa Elisha nafasi katika nyumba yake. Elisha akawa wakamtengenezea na mume akamtengenezea nafasi. Lakini baada ya hapo mtoto wake akaja akafa. Yule mwanamke akasema subirini, akaenda akamuita nabii, akakataa kuzika mtoto wake. Nabii ikabidi aje akamwambia mfufue. Yule mtoto akafufuliwa. Same applied pia yule mjane wa Sarepta. Elia alivyoenda kukaa nyumbani kwake baada ya kumwambia kibaba hakitaisha sijui na nini ile haitaisha mafuta. Tunaambia baadaye yule mtoto alikufa. Yule mwanamke akamwambia no, it can't be. Huwezi kuja hapa nyumbani na mtoto wangu afe. Na kweli mtoto wake akarudishwa hai. Lakini sio huyo tu. Tunaona pia na yule mwingine ambaye walikuwa wanatembea kipindi cha Yesu kwenye Agano Jipya. Yule mama alikuwa analia sana, Yesu akamwangalia akamuonea huruma, akamfufua mtoto wake. Kwa hiyo vitu vingi vimetokea kwa wanawake wa zamani ambao walikuwa wana imani. Walikuwa wana imani haswa na Mungu. Tunatakiwa tujue kwamba Mungu anawakubali watu kwa imani, sio kwa sheria. Why? Biblia inasema kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na watu wa Yeriko, lakini yeye alibaki hai kwa sababu aliwapokea wale wapelelezi kwa amani. So imani yako kwa Mungu ndio inayo determine future yako. Imani, na imani inathibitika katika matendo. Imani inathibitika katika matendo. So na imani huja kwa kusikia. Warumi 10:17 inasema basi imani chanzo chake. Napenda sana definition ya imani kwa Biblia. Kila definition ya imani inaanza na basi. Waibrania 11:1 inasema basi imani chanzo chake ni kusikia. Same applied to Warumi 10:17. Sasa basi imani, umeona, imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Waibrania 11:1 basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Naomba muandike kwenye comment kama nina stuck sana, kwa sababu hii wifi ninayotumia it's a community wifi. Kwa kama nina stuck unaweza ukaniambia hapo kwenye comment ili niweze kubadilisha, lakini kama it's okay then we can go on. Wote mnaniona clearly watumishi?
Ndiyo, uko unaonekana vizuri, unasikika vizuri kabisa mtumishi wa Mungu.
Okay, thank you so much. So tuendelee. So leo tunaangalia wanawake wengine ambao tunaendelea kuwapitia kutokana na Biblia.
Twende kwa kitabu cha Warumi sura ya 16. So take your Bible. Kama hauna physical Bible, Bible yako iko kwenye simu, rudi nyuma. Zoom meeting sio kwamba itaondoka, no, itasogea tu pembeni. Go to your Bible, you have to read. Usikubali watu wakusomee, soma mwenyewe. Ukisomewa Biblia utashangazwa, yaani utakuwa unadanganywa kweli kweli. Kwa hiyo soma mwenyewe. Warumi sura ya 16. Kuna wanawake kadha wa kadha hapa tutawapitia leo. Lakini pia tutapita kwenye Wakorintho wa kwanza 1:11 na tutapita pia kwenye kitabu cha mwanamke Lydia, Matendo ya Mitume sura ya 16 tutapita. So as to start na Warumi 16 kuanzia mstari wa kwanza, anasema namkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea. Na huyu mwanamke nilishamuongelea kipindi cha nyuma kidogo kwenye series zilizopita, lakini kwa nini leo namtaja? Nataka kuwaonyesha wanawake ambao walikuwa wana host makanisa, walikuwa wana host. Achana au unawaza tu katoto kangu nitakatunza. Hawa walikuwa wanatunza makanisa, mtumishi. Azana mkabidhi kwenu Fibi ndugu yetu aliye mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, kwamba mumpokee. Na niliwaambia huyu mwanamke alikuwa ni business woman, alikuwa ni mfanyabiashara. Kwa hiyo unaona characteristics kubwa ya wanawake walio kwenye Biblia, walikuwa wanamtumikia Mungu with their resources. Kwa hiyo lazima one of their prayer point ambao unatakiwa uwe nao ni kwamba Mungu, nipe mimi resources za kukutumikia wewe, nipe mimi resources, nijalie, nipe favor, nijalie kibali ili niweze kupata opportunity za kuweza kuacquire resources tofauti tofauti kwa ajili ya ufalme wako. Tulikuwa tumeona wanawake wengi, kwa mfano kina Mariam, Maria mama yake na Marko, tunaambia yeye kanisa zima lilikuwa linakutana nyumbani kwake. Just imagine, kwenye nyumba ya mtu wanakutana watu wote, na kipindi kile you have to know kwamba persecution ilikuwa inatokea sana kwa Wakristo. Kwa hiyo alikuwa amesacrifice kiasi kwamba yeye amekubali nyumba yake itumike kama sehemu ya ibada. Sijui unaelewa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo lazima mtumishi wa Mungu uwe na resources. Tuliona pia kwa wale wanawake wengine kwenye Luka sura ya 8 mstari wa 3 kwamba walikuwa wanamtumikia Yesu, yaani ministry ya Yesu ilikuwa inasimamiwa na wanawake hawa watano tu, ministry nzima. Just imagine. Na Biblia sasa hivi walikuwa wanamtumikia kwa mali zao, sio kwa ziada, kwa mali zao. Umeona? Kwa hiyo ni mwanamke mmoja ambaye tunaona kwamba alikuwa ni mhudumu wa kanisa lililoko Kenkrea, na anasema kwamba mumpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu. Huyu ni Paulo anawaandikia Warumi, Rome, anawaandikia Warumi kwamba kuna watu anawarecognize, tena hawa watu walikuwa wanawake. Umeona? Anaambia kwamba mumpokee katika Bwana kama iwapasavyo watakatifu, mkamsaidie katika neno lolote atakalolihitaji kwenu, kwa sababu yeye naye amekuwa msaidizi wa watu wengi, akinisaidia mimi pia. Amekuwa msaidizi wa watu wengi. Kwa hiyo your approach sasa, wewe kama mwanamke wa Biblia, wewe kama mwanamke ambaye una imitate the values of Christ, na kumbuka hili neno la Mungu na neno ni logos ya Kristo mwenyewe. Tunasema kwamba hapo mwanzo, Yohana 1:1, sasa hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa, nitakuja I think kesho mnikumbushe, nitakuja kuwaonyesha jinsi gani, maana kuna watu wanasema Yesu sio Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. I'll prove to you kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza pale anaposema in the beginning, yani ile mwanzo ile anaposema hapo mwanzo, ule mwanzo tu yenyewe wanamtaja Yesu za hapo mwanzo. Lakini pia tutaenda mpaka sura ya 3 alipokuwa kwenye bustani ya Eden kule, wakati anatembea Adam anasema nilisikia sauti yako Mungu, nilisikia sauti yako Mungu ikija. Ile sauti ni Yesu. Kwa hiyo nitakuprovia hivyo vyote kesho. So tunaendelea watumishi. Kwa nini nakufundisha haya? Nataka kuonyesha kwamba you have to change your mindset. Uanze kuona kama mwanamke wa Biblia anavyotakiwa aone. Niliwaambia tukimaliza masuala ya majina tutaenda kwa mwanamke wa Mithali, ile Mithali sura ya 31 kwanza ule mstari wa 10, utaona characteristics za mwanamke wa Mithali yukoje. Sio mwanamke anayelialia, sio mwanamke anayekaa anasubiria kupewa vitu. No, no, or rather mwanamke yule ndo provider. Hapa kuna mtu anasema, unajua baba, mwanaume ndo anatakiwa awe provider. Okay. Okay, you'll see what the word say. Hapa anasema kwa sababu naye amekuwa msaidizi wa watu wengi akinisaidia mimi pia. Kwa hiyo huyu Phoebe alikuwa ni msaidizi wa watu wengi, sio msaidizi wa familia yake, sio msaidizi wa watoto wake, no, watu wengi. That means inatakiwa uwe na resources au uwe umecultivate your life kiasi kwamba wewe uwe ni kama tunasema ni national treasure, yani watu wakikuona wewe waone msaada umefika kwenye maisha yako, sio watu wakikuona wewe wanaanza kusema haya sasa amekuja hapa tujiandae kutoa hela.
Nyumbani wakikuona changamoto tena imerudi. No, inatakiwa wakikuona waseme bora ahueni imefika. Kuna kitu kimefika. Kwa nini? You are so valuable. You umecultivate maisha yako kiasi kwamba wewe umekuwa ni chanzo cha wengine kubarikiwa. Kumbuka, all of us, kwa sababu tunamwamini Kristo, tumefanya kuwa warithi wa ahadi za Ibrahim kwa imani. Na Ibrahim aliahidiwa nini? Aliambia hivi, nitakubariki ili uwe baraka, ili uwe baraka. Hiyo ni Mwanzo sura ya 12. Lakini anaendelea mstari wa 3, anasema nisalimieni Priska na Akila. Niliwaambia siku ile tulipokuwa tunamwongelea Priska na Akila. Akila ni mwanaume, Priska ni mwanamke. Anasema msalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa. Just imagine mwanamke ambaye alikuwa yuko tayari kukatwa kichwa. Je, what are you ready to be sacrificed for kwa ajili ya Yesu? Anasema waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia. Nisalimieni na kanisa lilomo katika nyumba yao. Just imagine, hawa watu kwenye nyumba yao kuna kanisa. Sijui umeelewa mtumishi. Sasa wewe hapo unawaza. I think you rudi kwenye YouTube utaenda kuangalia series zilizopita niliwaelezea. Kawa naonyesha jinsi gani hawa watu walivyokuwa wanatengeneza. Nikakwambia hata wewe baadaye wakati utafika wakati wa kujenga, what is the approach ambayo unatakiwa nayo. Sio uanze kuanza hapo, nyumba yangu mimi, mimi ni watoto wangapi? Nilishaliongelea hilo swala. Utaenda YouTube utaangalia. Lakini mwanamke mwingine hapa anasema nisalimieni Epaneto mpenzi wangu aliye malimbuko ya Asia kwa Kristo. Nisalimieni Mariamu aliyejitaabisha sana kwa ajili yenu. Huyu mwanamke mwingine tena kwenye sura ya 6 tulivyoongelea Mariamu wote kwenye Biblia, tulimtaja pia na huyu Mariamu wa Rome tulimtaja, you can go back and check. Lakini tukienda mstari wa 12 anasema nisalimieni Trifaina na Trifosa wenye bidii katika Bwana. Nisalimieni Persisi mpenzi aliyejitahidi sana katika Bwana. Persisi anasema kwenye English version anasema salute the beloved Persis which labored much in the Lord. Watu waliopiga kazi. Ni mwanamke huyu Persis ni mwanamke, lakini anasema which labored much, aliyepiga kazi. Je, wewe ni mpiga kazi au umekaa kimayai mayai tu? Yaani, unajua mwanamke ni delegate, mwanamke hataki kufanya kazi. Lakini pia kuna mwingine anasema nisalimieni Flogiro, Yunea, Nerea na dada yake na Olimpia na watakatifu wote. Yes. Sasa baada ya kuwataja hawa wachache, let me mark here. Twende kwenye kitabu cha kuna mmoja nimemwacha hapa nashindwa kujua ni upi. Anyway, twende kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza, maana wote tutawapitia. The way I mark them nitakuja kuona. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. Hivi Wakorintho iko wapi mtumishi? Pembeni ya kitabu cha Zaburi. Umefika hapo kwenye Zaburi eh? Kitabu kinachofuata. Yes. Wewe unahitaji maombi na maombezi kama umefanya hivyo. So Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11 anasema, kwa maana ndugu zangu nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Chloe, yani kwamba iko fitina kwenu. Mbona hili ni kanisa ambalo lilikuwa nyumbani kwa huyu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Chloe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kwa nini anajaribu kukuonyesha wanawake wengi hivi tofauti tofauti? Nataka uanze kuona kwamba you unatakiwa umtumikie Mungu kwa resources ulizonazo. Anza kuwa niekeje? Term rahisi zaidi ya kuambia nini? Yaani Biblia kwenye kitabu cha Warumi 12 inavyosema, ule mstari wa pili anasema hivi, msifuatishe namna ya dunia hii bali mgeuze upya nia zenu by the renewing of your mind, kwamba namna watu wengine wanavyoona wewe inatakiwa iwe tofauti. Wewe inatakiwa unapomwomba Mungu akupe favor, unapomwomba Mungu akupe rasilimali, akupe resources, inatakiwa ni money with a mission, yani resources ambazo zina mission, kwamba Mungu nipe mimi resources ili niweze kuutumikia ufalme wako vizuri, ili niweze kujenga ufalme wako. Kumbuka, my cities shall be expanded through prosperity. By prosperity my cities shall expand. Mungu mwenyewe anasema kwa kupitia prosperity ndipo injili itakapoenda mbali. So mtumishi wa Mungu, lazima uwe na resources za kutosha, usije kukubali kuwa maskini. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote unachokifanya sasa hivi, do it with all your might. Na kama hakuna, lakini unategemea, let's say kuna watu ambao sasa hivi wameshaanza kufanya biashara, kuna watu ambao watakuja kusikiliza tayari ni wafanya biashara. Do it with all thy might. Biblia inasema hivi, whatever thy hands findeth to do, Do it with all thy might. Chochote kile ambacho mikono yako imepata kukifanya, kifanye kwa nguvu zako zote. Sasa hivi kuna watu ambao wameamua kufocus na masomo tu. Make sure you read. Read kama vile yani hutasoma tena. Soma kama vile ndo unamaliza vitu vyote hapa duniani. Read. Be the best. Usikubali kuwa ndezi ndezi. No. Kama ni biashara unafanya, be the best kwenye hicho unachokifanya. And make sure you become the best kwenye kila unachokifanya. Usije ukatumia excuse ya kwamba mimi ni mwanamke siwezi kukomaa sana. No. No, no, no. You have to be the best kwenye kila ambacho unakifanya, mtumishi wa Mungu. That's how the Bible women were. Na wewe una advantage. You have an advantage. Kwa nini? Wewe ni Mkristo. So Mkristo hutakiwi kustruggle. Why? The blessing of the Lord is upon you. Umeona Biblia inasema baraka ya Mungu hutajirisha wala haichangamani huzuni naye. Mithali sura ya 10 mstari wa 22. And it had no sorrows in it. Ile neno sorrows maana yake ni struggles. It had no struggles in it. You should not struggle. Kwani the blessing of the Lord is upon you. Na niliwaonyesha siku ile kwamba baraka ya Mungu ikiwa juu ya maisha ya mtu inakuwaje. Tukaenda tukaangalia kwenye Mwanzo sura ya 26. Sikumbuki kama tuliangalia, niliwaambia mkasome, lakini you have to know kwamba Mwanzo sura ya 26 ilikuwaje. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Isaka. Isaka niliwaambia siku ile kwamba yeye kulitokea njaa kwenye ile nchi ya Gerari kama kipindi cha babake. Babake yeye kwenye Mwanzo sura ya 12 Abraham alikimbilia Misri. Isaka naye akataka kufanya hivyo hivyo, na utaona ni pattern, kuna pattern inakuaga. Unaona kitu kilitokea kwa baba kinakuja kutokea kwa mtoto. Hivyo hivyo babake mke wake alikuwa tasa, na Isaka hivyo hivyo Rebeka naye akawa tasa. Lakini je, how did they solve? Umeona Biblia sasa hivi Isaka akaweka mkono kwenye tumbo la mke wake akamwombea, Mungu akampa watoto. Je, mume wako atakuwa anafahamu hilo? So you have to wewe unatakiwa ujengeke sasa hivi kiasi kwamba mume wako atakapokuwa anakuangalia, mume wako atakapokuwa anakuangalia wewe aweze kuvutwa. Biblia inasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1. Hapo mtumishi anasema sasa siumalizie ile hapo, kuna mtu anasema mtumishi, sasa siumalizie ile story ya Isaka, kasome Mwanzo sura ya 26. Mume wako anatakiwa akuangalie. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1. I show you kwa nini tuna na kufundisha haya. Anasema hivi, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Kwa mimi sina haja ya kuja kuanza kumwambia mtu njoo kanisani, sijui fanya hivi, fanya matendo mema. No, anatakiwa kumwangalia mke wake aseme no, kuna kitu, I have to go this way, I have to go this direction. Why? Kwa kuangalia wake zao. Lakini sasa hivi utashangaa mume anamtukana mke wake vibaya mno, kwani haoni value yoyote. So you have to cultivate your value kiasi kwamba yani ifike mahali hata wakiondoa ile jina Mrs., jina lako lenyewe likibaki liweze kubeba value. Sio mpaka eti kwa jina la mume wako na wewe ndio unapata thamani. No, inatakiwa ifike mahali kwenye mwanamke wa Mithali utaona Biblia sasa hivi mume wake nisianze kuwapa vionjo vya mwanamke wa Mithali. Twende huyo mwanamke wa Korinto sura ya 1 mstari wa 11 nimemaliza, anaitwa Chloe. Tunaona kwamba kanisa lilikuwa linakusanyika nyumbani kwake. Najaribu kuonyesha wanawake walivyokuwa na resources, wanawake wa Biblia walivyokuwa wanafanania, walikuwa sio wachovu. No. Na kuna mtu mwingine hapo anasema, unajua hii injili ya prosperity, watu wafundishwe tajiri. Ni muhimu mtumishi, ni muhimu. Ukiwa na hela utamtumikia Mungu kwa raha, asikudanganye mtu. Utakuwa una raha. Kwanza wewe kama mwanamke utakuwa na peace, no stress. Lakini sasa hivi wanawake wako frustrated. Why? Financially weak. Kwa hiyo nikawa nikwambia wewe una advantage, unayo added advantage ya kwamba baraka ya Mungu iko juu yako, na nikawaambia baraka ya Mungu ilikuwa juu ya nani? Isaka. Mfano mzuri, ilikuwa juu ya watu wengi sana, watu wengi sana kwa Biblia, all the Bible tunaona ni manifestation ya Mungu akiwa ndani ya maisha ya wanadamu. Nini kinatokea? Kwamba walikuwa watu wa kawaida wanageuka, wanakuwa vitu vingine kabisa, vitu vingine kabisa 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 kabisa. Mungu akiingia kwenye maisha ya mwanadamu, angalia Daudi kutoka kwa mchunga kondoo mpaka mfalme. Nipe formula. Hakuna formula, lakini formula ni kwamba Mungu baada ya kuingia kwenye maisha yake basi akageuka. Umeona? Angalia Yusufu kutoka mfungwa gerezani mpaka waziri mkuu kwenye nchi ambayo si ya kwake. Kwa hiyo Mungu akiingia kwenye maisha ya mtu huwa ana change. Isaka hivyo hivyo kutoka kwenye Biblia sasa hivi kulikuwa kuna njaa katika nchi ya Gerari. Isaka naye akataka kwenda Misri. Mungu akamwambia hapana, baki hapo hapo. Biblia sasa Isaka akapanda kipindi kile akavuna vipimo 100 kwa kimoja. Just imagine, akavuna 100 times kwenye ukame. Akavuna 100 times kwenye ukame. Akavuna vipimo 100 kwa kimoja. Alafu Biblia sasa hivi Bwana akambariki. Alafu anasema mtu huyu akawa mkuu, tena akawa mkuu sana, na mali zake zikaongezeka kwa kondoo, kwa wanyama. Alafu anasema hivi, hadi Wafilisti wakamuhusudu. The Philistines envied him, wakamwonea wivu. Inatakiwa uwe mkuu kiasi kwamba watu wa duniani wakuangalia hivi, wakutamani, wakuonea wivu. Lakini utashangaa sasa hivi sisi watu wa kanisani ndio tunaonea wivu watu wa duniani. Yaani just imagine, yani sasa hivi ni vice versa. Yaani inavyotakiwa haiwi hivyo. Why? We don't know the principles. Hatuzijui kanuni, hatuzijui kanuni. Umeona? Kwa hiyo Biblia sasa hivi Wafilisti wakamhusudu. Mfalme wa Gerari akamfuata akamwambia, ondoka kwenye nchi yetu kwa maana una nguvu kuliko sisi. Just imagine mtu mmoja, taifa zima linaona huyu mtu ana nguvu kuliko sisi. Kwa hiyo huyu mtu hata akiamua kupindua nchi anapindua sasa hivi. Ndio ile kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Hautakopa bali utakopesha. Tena utakopesha mataifa. Very possible. Mungu ametuonyesha kabisa kwamba kuna watu kwenye Biblia aliwafanya hivyo, kina Ayubu. Biblia sasa hivi Ayubu, mtu huyu alikuwa mcha Mungu, mwelekevu, mmoja aliyeepukana na uovu, na mali yake ilikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000, jozi za ng'ombe 500. Maana jozi ni ng'ombe wanne, maksai ile moja inavutwa na ng'ombe wanne, kwa maana yake ng'ombe bull cows 2,000. Umeona? Na watumwa wengi, yani ambao tu wasihesabu sasa, wengi. Alafu anasema Bwana alikuwa amemwekea wigo na mali yake ameiongeza. Kwa hiyo sio kwamba Ayubu alikuwa mfugaji bora, no, Mungu alikuwa anaongeza ile mali. Kwa hiyo Ayubu angefanya chochote kile, angekuwa mkuu tu. Why? Because God was involved. Na hiyo confession sio Ayubu anaenda kusema, shetani ndo anamwambia. Sio kwa sababu umemzunguka kwa wigo wako na mali yake umeiongeza, na unafikiri anakucha bure? Ni kwa sababu umefanya. Kumbe Mungu anaweza akaongeza mali za mtu. Na tuko hapa tunakomaa. Sema, unajua kuna kanuni 10 za kutunza hela. Inaanza na Mungu first. It starts with God first. Hatu ignore sehemu ya maarifa. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hivi, buy the truth and sell it not. Buy the truth and sell it not. Kwa hiyo sehemu ya maarifa iko pale pale, lakini we cannot ignore the factor, the spiritual factor ambayo inasababishaga vitu vya ulimwengu huu vinaongezeka. You cannot ignore. Na ndio maana kuna watu ni matajiri wakubwa na bado wanaenda kwa waganga. Why? Because they know. Wanafahamu hizi kanuni. Lakini sisi sasa watumishi wepesi hatutaki kabisa. Yaani sisi tunataka baraka, lakini principle hatutaki kuzifuata. Matendo ya Mitume, nisibaki hapo muda mrefu. Matendo ya Mitume 16, nikuonyeshe mwanamke mwingine. Matendo ya Mitume, umeshafika mtumishi? Matendo ya Mitume sura ya 16, kuanzia mstari wa 14. Anasema mwanamke mmoja jina lake Lydia. Mwanamke mmoja jina lake Lydia. Mwanamke mmoja jina lake Lydia. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Unaona? Kwa hiyo mwanamke alikuwa ni mfanyabiashara, Lydia. She was a business woman. Unaona? Hapa anasema hata alipokisha kubatizwa yeye na nyumba yake akatusii akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha. So huyu mwanamke kutokana na resources alizokuwa nazo, na hapa tu ameandika hivi, but alikuwa ni kingdom financier pia, alianza kuprovide kwa ajili ya lile kanisa lilokuwa na eneo lile. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba kuna wanawake ambao walikuwa wafanyabiashara, yani kuwa mfanyabiashara au kuwa kwenye career fulani haimaanishi we ignore the spirituality part, haimaanishi we ignore mambo ya kimungu, or rather unatakiwa uwe very competent kwenye both, kwenye spiritually uwe very active, lakini pia kwenye biashara au kwenye kazi unaofanya. Umeona? Lakini pia na sio huyu tu Lydia, kuna mwingine Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 14 na wa 15. Kuna wengine pia niliwaonyesha siku ile kina Priscilla na Akila. Niliwaonyesha kwamba Priscilla walikuwa wanafanya biashara ya kutengeneza matenti. Umeona? Walikuwa wanafanya biashara ya kutengeneza matenti kwenye Wakorintho, Wakorintho. Matendo ya Mitume sura ya 18. Hapa anasema Matendo ya Mitume sura ya 18, na jaribu kuonyesha Priscilla alichokuwa anakifanyaga. Baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene akaenda Korinto, akamwona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibuni, pamoja na Priscilla mkewe, kwa sababu Klaudio amewaamuru Wayahudi wote watoke Rumi, naye akafika kwao. Na kwa kuwa kazi yao ya ufundi ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja. Paulo akakaa kwa huyu Priscilla na Akila, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona mahema. Kwa hiyo Paulo mwenyewe alikuwa anafanya kazi ya kushona mahema. Ndio maana kuna mahali kwenye barua zake kwa Wakorintho alikuwa anasema tulifanya kazi kwa mikono yetu, wala hatukuwalemea nyie. Na ndio maana tunasema hivi, asiyefanya kazi na asile, asiyefanya kazi na asile. Umeona, kwa hiyo mwanamke walikuwa wanafanya kazi ya kushona matenti, lakini niliwaonyesha kwenye previous iliyopita, utaenda kuiangalia kwa YouTube, utaona kwamba huyu mwanamke alikuwaje, kwamba kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Apollo. Biblia inasema hivi, mtu huyu, let me read for you, mstari wa 24. Sasa basi Myahudi mmoja jina lake Apollo, mzaliwa wa Iskandia, mtu wa elimu, an eloquent man and mighty in scripture. Jamaa alikuwa anajua neno kweli kweli, anaitwa, yani Biblia ndio imeandika he was mighty in scripture. Lakini alivyoenda, ukipata muda nenda kapitia iliyopita au nenda soma hapo Matendo ya Mitume sura 18 kuanzia mstari wa 24. Huyu kijana alikuwa yuko vizuri sana kwenye maandiko, lakini utashangaa kwamba alikuwa anajua ubatizo wa maji tu, alikuwa hajui swala la ubatizo wa Roho. Biblia inasema hivi, Priscilla akamchukua akaenda akamfundisha. Kwa hiyo despite kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye biashara, lakini na mpaka anasema akamfundisha, maana yake alikuwa anajua kuliko yeye. Kwa hiyo akamchukua kijana, wakaenda wakamfundisha, wakamuongezea maarifa juu ya neno la Mungu. Kwa hiyo despite kwamba walikuwa wafanya biashara, still they were very very knowledgeable kwenye masuala ya Mungu. Sijui tumeelewa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo being in a career au being in business is not an excuse of not being spiritual active. Sio excuse. Lakini pia spirituality is not an excuse of hard work. Kwamba kwa sababu mimi ni mtu wa kiroho sana sitaki kufanya kazi. No, or rather inatakiwa ikuperfect kwenye hicho unachokifanya. Na ndio maana kwenye kitabu cha Mithali 22:29 sasa, je, unamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo hatatumikia watu wa kawaida bali atawatumikia wafalme. Na anaposema wafalme, maana yake kwenye industry uliopo you have to be the leader. Na huwezi kuwa the leader kama wewe ni mtu wa kawaida kawaida. Tunaelewa watumishi? Mnaelewa kweli au ninawakimbiza sana, nawapeleka speed speed? I want you to get these things. Lakini pia tunatakiwa tujue kitu kimoja kwamba hizi ahadi zote zilizoandikwa kwenye Biblia, vitu vyote vilivyoandikwa kwenye Biblia, ahadi ni nyingi kweli, lakini ni za wale tu ambao wamemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Utashangaa watu wanaomba vitu hawapati. Hivyo sasa hivi, kwa nini hampati vitu? Kwa sababu hamuombi. Na kwa nini hata mkiomba hampati? Kwa sababu mnaomba kwa ajili ya kutimiza tamaa. Kwanza anasema mnaomba vibaya. Pray amiss. Umeona, mnaomba vibaya. Hiyo ni Yakobo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Vita vinatoka wapi na malumbano yanatoka wapi? Si katika, go and read Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Umeona? So you have to accept Christ to be the leader of your life. Awe kiongozi wa maisha yako. Awe kila kitu kwako. Na unapomkubali Kristo, Kristo alipoondoka akasema sitawaacha ninyi yatima, nitawapa msaidizi. Huyo Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Biblia inasema hivi, amemwachilia Roho wake bila kipimo. Roho Mtakatifu yuko kwa kila mmoja. Na ndio maana Biblia inasema hivi, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, msilichafue. Why? Kwa sababu mmenunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuzeni Mungu katika miili yenu. So you should know kwamba mimi, unajua kipindi cha Agano la Kale watu, Mungu alikuwa anawaongoza watu, walikuwa wanawafuata, anawaambia mkifanya hivi mtapata. Lakini this time around yeye anakaa ndani yako. Yaani sasa hivi mimi nikitembea ni Mungu ndo anatembea. Umeona? Ukiwa unaenda mahali, wewe si hekalu, wewe si ndo temple, temple la Roho Mtakatifu. Maana yake ukifika mahali Roho yuko hapo. Roho Mtakatifu yuko hapo. Je, do you have that understanding? Unajua kwamba iko hivyo? Au unajichukulia poa tu, unajichukulia chukulia tu kawaida kawaida tu? No. You should carry yourself with dignity. Kwani nimembeba Mungu, Mungu mzima, yani this time around the whole God anakaa ndani yangu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu. Mwili wangu mimi ni hekalu. I'm a house of God. Kwa hiyo kila ninapotembea ni Roho Mtakatifu anatembea. Do you have that understanding? Na ndio maana anasema kila aliyeko ndani ya Roho hatendi dhambi. Warumi 8 tusome. Nionyeshe kitu hapa. Muda umeisha. It's time for prayers.
Basi hii Warumi 8 nawapa tu mkasome kama assignment. Warumi sura ya 8. Just go and read. You will see. Kwa kati ya vitu ambavyo tunavihitaji watumishi wa Mungu ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu inatakiwa ije kwenye maisha yetu sisi, iweze kutusaidia. Maana ya neema ya Mungu ni nini? Neema ni uwezesho wa kuweza kufanya vitu ambavyo kwa namna ya kawaida huwezi kukifanya. So tunapopokea neema, na inatakiwa neema ije juu yako kwanza. Ndio maana Paulo kwenye ile Petro kwenye kitabu cha Petro wa pili sura 3 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 18. Ule mstari wa 18 anasema basi kuweni katika neema, but grow in grace and in understanding. Umeona? Na katika kumjua Kristo. Sasa kuweni katika neema na katika kumjua, kuweni katika neema, grow in grace. Sasa nakuaje katika neema? Hilo ni swali namba 1. Au neema ni nini? Nimeshakwambia hapo, neema ni uwezesho wa kimungu wa kukusaidia wewe kufanya vitu ambavyo kwa namna ya kawaida usingeweza kuvifanya. Na hakuna mtu anayefanya matendo mema ili apate neema. No, neema inakuja kwanza kukusaidia wewe kutenda hayo matendo mema. Naomba ni summarize kwa kuwapitisha kidogo kwenye hii subject ya neema ili uweze kuelewa vizuri mtumishi. Kumbuka hapo uko shule, usije kusema mbona tunakimbizwa kimbizwa. Uko shule, so ulivyokuja inatakiwa tofauti na ulivyoondoka. Umeona eh? Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Tungeanzia mstari wa 15 lakini tomorrow. Kesho nimeambia vitu vingapi? Nimeambia vingi, mtanikumbusha. Nimeambia kuhusiana na Yesu, lakini nimeambia kuhusiana na neema. We shall discuss it tomorrow vizuri. Leo nakupitisha tu. Sasa kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo, utukufu na yeye sasa na hata milele. Kuweni katika neema. Mimi nakuaje katika neema? Ukisoma Yohana sura ya kwanza, Injili ya Yohana, Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 16 anasema katika utimilifu neema iliongezeka juu ya neema, neema juu ya neema. Anasema kwa maana, mstari wa 16, kwa maana neema na kweli vimekuja kwa mkono wa Kristo. Kwa hiyo unapoanza kumjua Kristo, sio kujua kuhusiana na Kristo, kumjua. Anasema na kumjua Bwana wetu, sio kujua kuhusiana na Bwana wetu. Wakristo wengi wanajua kuhusiana na Kristo, lakini hawamjui Kristo. Na ndio maana sometimes naweza kusema ni Wakristo wanaenda kanisani, yani niiteje? Yani wanaenda kanisani kweli, lakini in real sense they don't know. Hawamjui vizuri Yesu Kristo, hawamjui. Ningetaja andiko lingine sana nitakuwa na poteza. Sasa lakini kuweni katika neema. Kwa hiyo namna rahisi ya kukua katika neema ni kuanza kumjua yeye aliyeileta hiyo neema. Kumbuka kwenye kitabu cha Efeso sura ya 2, sasa hii tuta dive in kesho. Anasema mmeokolewa kwa neema wala si kwa matendo ya sheria, ili mtu asije akajisifu. Kwa uokovu umekuja ulimwenguni, sio kwamba kuna mtu yote aliqualify chochote kile, no, bali ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ambayo ameachilia bure. Anasema mlikuwa na dhambi lakini mmehesabiwa haki bure, sio kwa matendo ya sheria bali kwa neema. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anakiachiliaga juu ya maisha ya watu kinaitwa neema, ambacho hicho kitu kikishakuja juu ya maisha ya mtu kinamfanya sasa huyu mtu aweze kutenda vile vitu ambavyo Mungu alikuwa amemwitia kukitenda. Ukiangalia Waefeso sura ya 2 ambayo tutaenda kesho, ule mstari wa 10 anasema let's pass through it. Tumisha hapa na kuonyesha tu na kurashia rashia. Hii ni kama introduction yake. Sasa maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili nini? Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende katika hayo. Kwa hiyo sala la wewe kutenda matendo mema sio kitu cha kustruggle, ni kitu ambacho unatakiwa kiwe ndani yako, yani kikame out willingly bila hata kustruggle. Sasa ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende katika hayo. Sasa hiyo inawezekana kama Bible, kama pale tu tukipokea neema ya Mungu ikishakuja juu ya maisha yetu inatusaidia kuweza kutenda. Na ndio maana Paulo anasema hivi, mimi tangu nikiwa tumboni mwa mama yangu, Wagalatia 1 mstari wa 15, tangu tumboni kwa mama yangu Mungu alinitenga akaniita kwa neema yake. Kwa hiyo mnamuona huyu jamaa ni muuaji, lakini neema ilipokuja akabadilika. Why? Anasema mimi ndiye wa mwisho katika utume, niliye mdogo katika mitume, lakini nimefanya kazi kuliko wote. Asa, lakini si mimi niliyefanya kazi, bali ni ile neema iliyokuwa ndani yangu ndio iliyofanya kazi. Kwa hiyo neema ya Mungu inamsaidia hata mtu ikija ndani ya maisha ya mtu inamsaidia huyo mtu kutimiza vile vitu ambavyo Mungu amemwitia kwenye maisha. Grace, grace. Na utaangalia grace is selective. Neema tutaenda nayo kesho. Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo tunataka tumuombe Mungu ni Mungu atusaidie tuweze kupata hiyo neema ya kuweza kutimiza kusudi alilotuitia hapa duniani. Je, wewe Mungu amekuitia kusudi gani hapa duniani? Do you know what is your destiny au nini kusudi? Kusudi ni purpose. Je, do you know purpose ambayo Mungu amekuumba wewe uje utimize hapa duniani? Ni wangapi tunajua? So kama hujui mtumishi wa Mungu, don't worry, don't worry, don't worry. Utaenda YouTube, kuna Divine Mission and Divine Guidance, Mtumishi Dismas Manga, kuna part 1 and part 2. Go and listen. Kaa chini kabisa, chukua daftari, chukua Biblia. Listen to that message. Isikilize. Tena ile nimeenda nime outline point kabisa za kufanya, point kabisa za kufuata. Sikiliza vizuri yale maandiko ambayo yametajwa kule. Soma, tafakari, meditate. When you are meditating on those messages, Mungu lazima atakufunulia. Atakufunulia. Kwa hata kama unaona mpaka sasa hivi bado hujajua wito wako ni nini, go and listen. You will know, you will know for sure. Utajua kabisa kwamba this is what I'm called to do. Sijui tumeelewa watumishi wa Mungu. Haleluya. Mtumishi mpo au mmeshachoka? Yani mko hoi? Okay, nakaribisha maswali sasa kabla hatujaingia kuomba. Any question? Don't worry, washa mic tu. Kuna mtu hapa anasema mtumishi, naogopa sauti yangu kusikika YouTube. Okay, acha ni stop recording. So somo letu la leo ndo hilo hapo, then tunaingia kwenye kuomba.